Sumbufu.
Jinamizi.
Wa vipi babu, mbona kama hivyo sasa mwanangu, makelele kibao. Unaenda kwa chizi mwanangu.
We nani?
Yaani mimi mwanao dau unijui, unaniuliza mimi nani?
We nani?
Kumbe bange unavuta tili mwanangu, si bange gani mwanangu? Dauo mwanao.
We nani?
Dauo, rasta dauo. Wewe nani vipi babu, mbona kama hivyo unaleta ushamba?
We nani? We nani?
Baridi mwanangu, sio swala. Unaifuza baridi.
We nani babu?
Shogangu, vipi? Mbona umepoa leo hivyo shogangu? Matangia umekuja hapa kama mgonjwa. Au shemeji mshazinguana?
Shoga yangu, yani wewe acha tu. Yaani mambo yanayonikuta ni makubwa. Chumba changu mwenyewe lakini nakiogopa. Chumba kikubwa lakini nikifika usiku mimi kwangu mimi nakiona kinanibana. Chumba changu nakiona kinawaka moto yani kama jehanamu shoga yangu. Mauzauza yananisibu. Usiku silali, yani nasikia tu maodi nje, nikitoka sikuti mtu, nikilala nakabwa, yani ni mambo ya ajabu ajabu yananikuta. Naanzaje kuwa na furaha shoga yangu? Naogopa ujue. Huyo shemeji yako tunamuona kama shetani. Namuogopa mpaka yeye. Naitolea wapi furaha? Napitia wakati mgumu sana, sielewi, nateseka.
Au jinamizi shogangu.
Jinamizi?
Maana jinamizi linakuwaga hivyo hivyo.
Samahani dada yangu. Nimesikia kama jinamizi, yani jinamizi. Hebu niambie jinamizi yani inakuwaje kwaje hapo kwenye jinamizi?
Katili, siku ya leo ni kichwa changu hakipo hata sawa. Sio shoga yangu. Kwa heri bwana, mimi nilikuwepo.
Mbona mapema shogangu?
Ehe, katibu ni afadhali nilivyokuona hapa.
Kuna nini jamani?
Namtaka katibu mwanangu Ashura. Leo huniambii chochote.
Mwana huyu pi? Jamani, mbona?
Ashura ina maana mwanangu wewe humjui?
Nisikilize basi.
Mwanangu Ashura wewe humjui?
Sikiliza dadangu.
Niambie.
Ashura yupi? Ashura ambaye unamsema wewe, mimi namjua kuna Ashura wanne.
Ehe.
Kuna Ashura Njogoko, Ashura Ugoko, Ashura Tokoko, Ashura Upeko.
Ehe.
Haya, wewe unamjua Ashura gani?
Ashura mwanangu mimi nilozaa na Misikanji humjui?
Sijui jamani.
Humjui? Mwanangu si umemchukua wewe?
Ehe.
Umeenda kumpeleka mjini akafanya kazi za ndani. Toka lini mwanangu mimi akawe house girl mjini?
Jamani.
Mimi mwenyewe kazi zinanishinda. Umchukue mwanangu akawafanyie kazi watu. Mimi ananifanyia nani kazi? Humjui? Ashura mwanangu mimi humjui?
Nishamjua.
Katibu mwenezi.
Nishamjua.
Yaani nikitoka hapa naanza kwa katibu wa chama mpaka kwa diwani.
Ah, nisikilize.
Namtaka mwanangu. Huniambii chochote.
Jamani.
Namtaka.
Unanizalilisha.
Umenielewa? Namtaka Ashura. Tusileteane ujinga ujinga, umesikia?
Unanizalilisha.
Naenda kwa katibu wa chama, naenda kumwambia habari zako. Kumbe mnachukua watoto mnaenda kuwauza mjini. Namtaka mwanangu.
Nakuomba usifike huko.
Nafika huko, si umeyataka?
Utaniharibia.
Napitia ngazi za chama mpaka kwa diwani nafika. Namtaka Ashura wangu.
Dada nani, sikiliza, naomba unisamee. Naomba unisamee. Mimi Ashura nitafanya juu chini arudi. Naomba unisamee. Tafadhali, tafadhali dadangu. Usifikishe chamani, ukifika chamani mimi nitavushwa jamani, nitatolewa
Umetaka uvushwe. Namtaka mwanangu kesho saa 10 jioni mwanangu ameshafika.
Sawa sawa dadangu.
Hapo baada hivyo umeniona mimi, ungemuona babako.
Si unamjua? Si unamjua Hamisi Kanje?
Namjua Miskanje namjua.
Basi ndio namtaka mwanangu.
Nimesikia dadangu. Mimi tafadhali chonde chonde. Naomba usimwambie mtu yoyote, usili bwato naomba usimfikishie mtu yoyote. Kwa sababu ukilifikisha tu mimi nitaumbuka.
Namtaka, si umetaka umbuke? Si umetaka umbuke?
Sawa sawa. Mimi leo nakufa leo nimeingia chuo cha vilema jamani. Dadangu naomba nisikilize. Mimi nimekuelewa dadangu. Tafadhali tafadhali naomba nisifike popote. Hizo siku mbili ulizonipa mimi nitamleta mwanao akiwa salama bin salimini dadangu.
Ukishamleta, ukimleta awe amefika salama. La sivyo, akiunguzwa na pasi huko mjini, utanieleza vizuri.
Sawa.
Mwanangu akija na malazi, mwanangu akifika na malazi mwenezi, nafikiri utaniambia.
Sawa. Ndio dada.
Tumeelewana eh?
Sawa.
Aje salama mwanangu.
Ela nanitokea puani mamangu. Ela nanitokea puani. Sikujua kama mamake yuko hivi. Mamake mtoto namna hii. Nimekoma.
Mamtu vipi?
Naomba uniache. Yani sipo sawa. Yani siku ya leo sipo. Yani kichwa changu hakipo sawa.
Yaani mimi nikuache au sio? Sawa, upo sawa. Lakini hutakiwi uniambie maneno kama hayo. Yaani mimi nikuache wakati hapa mtupu nimetoka mtaani kwako, nimegonga sana sijajua upo wapi mpaka dakika hizi hapa. Na kuja huku tumekutana hapa tuongee kidogo nikuache au sio? Unanikataa?
Nimekwambia sipo sawa. Unataka nini au nitumie lugha gani ili unielewe?
Sikiliza mamtu, hata siku moja sipendi kupandishiwa maneno, sipendi kupandishiwa sauti. Alafu isitoshe wewe ndo mtu wangu, ujue nishawekeza kwa muda mrefu, naelewa ndo mama mtu wangu. Kijiji kizima wengi wanaelewa. Kwa hiyo unavyoongea hivyo unanichanganya. Wewe ongea, umegafrika na nini, uko unapotoka nani kazingua, lakini sio kama hivyo mimi bebi wako unanipandishia misauti au sio?
Kumbe mgumu kuelewa eh? Nipishe bwana.
Aha. Naijua hiyo. Yaani sasa hivi unanidharau, unanichukulia mimi bora kwa sababu ushapata mchizi mwingine mnadanganyana fresh. Sema nini nakuelekeza? Haipingwi, sijawahi kupingwa. Huyo mchumba unaotoka naye huyo, yeye mwenyewe kwangu mchumba tu. Nikikutana naye ama zake ama zangu, mwambie hii namba, atufagilii matapishi. Baridi. Fresh.
Mwenyekiti wa umoja wa wanawake samahani, lakini unajua siku tulitupiana maneno machafu siku ile kwamba tutaona utaona utaona. By the way, tusameane sana na mimi nisamehe sana mwenyekiti wangu. Mpaka mwenyekiti wangu nikajiona na mimi nipo kwenye umoja wa wanawake. Samahani sana mwenyekiti. Unajua tumetupiana maneno makali siku ile kwamba eti utaona utaona utaona. Kiungwana mimi nikaona bora nije tu tuombane msamaha kwa sababu kuna kutembea na kwa sababu ungeniambia utaona usipite kwetu ingekuwa shida. Kwa hiyo tusameane mwenyekiti wangu. Mpaka mwenyekiti wangu nao nimejiweka kwenye umoja wa wanawake tena. Samahani lakini.
Haina shida, hata mimi bado mwenyekiti, hata kama
Sasa
ujio wako
ujio wangu mzuri, namshukuru Mungu. Ujio wangu nimekuja
kuna yale yale au kuna mapya
mapya mapya makubwa sana. Nimekutana na diwani. Diwani nimekutana naye, diwani kaniambiaje? Hebu jaribu kuongea na mwenyekiti wa umoja wa wanawake. Ongea naye kinagaubaga, una maneno mazuri ya kuongea naye. Kwa vipi nikutanishe naye? Nikamwambia tumekutana naye. Oh, mimi hapa.
yao yako
Yeye hapo ndo kasema mimi hapa. Mimi nampenda mwenyekiti.
ananipenda, ananipendaje? Hali ya kuwa yeye ana familia yake na ana mkewe nyumbani. Katibu, huoni kama hapo utazua matatizo mengine? Usiseme wala ukachukulia kirahisi.
Hamna hata matatizo basi tu. Alafu kingine, unajua pale ukipita pale, ukiweka moyo wako, ukiubwaga kabisa moyo, pale kuna faida kubwa. Faida mojawapo, mimi nakwambiaje katibu, umoja wa wanawake utaimprove, utasogea, utagrow, utakuwa. Umeona mimi nipo karibu na diwani na nanufaika. Cheo ni wewe fikiria nimetoka kwenye ujumbe, nilikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana, sasa hivi nimepewa nani katibu uenezi. Ni vitu tu kwamba upo karibu na diwani, unampa anachotaka, maisha yanaenda.
Mimi nikupongeze tu, hebu fanya hivi.
Kwa hiyo unampa diwani anachotaka. Anachotaka yeye ndio kimbona kama mimi hivi akikutuma kwangu ndio kama hivyo umekuja. Basi sawa, mimi nitakufikirisha.
Basi sawa, mimi nakutegemea.
Sawa, kuwa na amani, haina shida.
Haina shida, mjapika chai.
Hamna, leo nimekunywa juisi, si unajua tena niko mwenyewe, sina hata mtoto wala mjukuu.
Ah, okay, thank you. Basi sawa mwenyekiti.
Haina shida. Haya, karibu.
Ah, baheri. Mama! Mama! You are you? Yeah!
Hivyo nikwambie mara ngapi? Kwa nini uelewi lakini eh? Swala la kuja humu ndani mara ngapi nakwambia usije humu ndani lakini hutaki kunielewa. Niongee na nini ili uelewe?
Sasa mpenzi wangu, hilo ni swala la kulaumiana kweli? Mimi nimekuja hapa lengo nikusalimie. Sasa tunalaumiana nini sasa?
Ah, sitaki kusikia hizo habari. Nimekwambia hivi kakangu mimi hajui swala lolote kuhusu hii mimba. Haya wewe kinachokufanya uje huku nini? Hivi Ashumu ametukuta na unavyomjua yule bange zake inakuwaje?
Lakini sawa, hivi ni siku ya ngapi hatujaonana? Ni siku ya pili. Nikaona sio mbaya mimi kupita hapa nije nikusalimie, hata nikujuliane, nijue ile hali hata mtoto wetu anaendeleaje. Sasa wewe nakuja tu unanitoa mimi kama mwizi, unaniburuta kiasi hichi rafiki yangu.
Sio shida kunisalimia, shida sitaki huje huku ndani. Yaani sitaki utanitafutia matatizo. Kwa nini uelewi?
Sawa, mimi kuondoka lazima niondoke. Sio kwamba kama mimi nimekuja kulala. Nilichokuja hapa lengo nizungumze na wewe. Hivi siku mbili nzima kweli hatujaongea kitu chochote mimi na wewe. Leo unakuja hapa tu kukusalimia na unaniburuta hivi.
Sitaki, naomba uondoke.
Sasa mpenzi wangu, hata kama sawa basi twende tuwaongee, ujue mimi nimekuja hapa.
Sitaki, naomba utoke. Sitaki. Hivyo ni mtu gani uelewi kila siku? Nisikuone tena.
Ah, na saizi.
Salama kwema. Karibu.
Asante. Endelea tu katibu, mpaka katibu, endelea tu mwenyekiti. Nimekuja kusikiliza wito.
Ni kweli mimi nimekuja. Mwenezi, kuna mada na mijadiliano inaendelea kwenye hichi kijiji.
Naam, naam. Inanusu mimi au inahusu wanakijiji wenyewe?
Naam. Na mlengwa mkubwa wa hili tatizo ni wewe mwenezi. Unastuka nini? Unashangaa nini? Mwenezi, kijiji una kibananga.
Jamani, sasa mimi nakiba nangaji jamani.
Hujui jinsi gani unavyokibananga eh? Kuna
Hapo mimi mbona naendesha kwa weledi kabisa.
sijakataa kama kijiji unakiendesha kwa weledi. Labda huo weledi wako ndio unakufanya wewe hutoe watoto hapa kijijini bila ridhaa za wazazi wao na kuwapeleka wapi? Mjini. Wazazi wako wangu wangu wanataka watoto wao.
Ah.
Mwenezi, usipoangalia ili tatizo litakugharimu. Serikali ya sasa hivi sio ya kuichezea. Mwenezi, hakuna mtetezi.
Mimi hapa mimi biashara mimi siifanyi kiukweli. Alafu sijui labda unazungumzia mtoto gani au unazungumzia nini yani.
Ujui. Ujui.
Kwa kweli.
Sema ukweli upate kusaidiwa. Fanya haraka, hima hima, Ashura harudi hapa kijijini.
Mimi Ashura kiukweli labda nikwambie tu mimi Ashura simjui na sije kufanya naye biashara. Naona watu wananishtumu tu, oh umemsafirisha Ashura, oh si namna gani vipi? Mimi tu wananishtumu tu. By the way, lakini mimi sihusiki na iko kitu yani sihusiki, I thought God.
Mwenezi, ukijui utakuja kwangu ukiwa unatambaa kwa magoti. Ila ninachokitaka kwenye kijiji hiki, Ashura harudi hapa.
Lile la kwangu mimi na wewe kule mapolini lilikuwa siri, lakini hili la sasa hivi limekuwa public.
Sasa umesikia katibu mwenyekiti, niko naomba hebu liweke kwenye mabano ili kwa sababu mimi nitakuwa hatiani, kwa sababu na mwenyewe najiona kabisa yani cheo changu kinaenda kuvuliwa kabisa yani.
Sasa hivi umekubali, wakati mwanzo ulikataa, umesema wewe hauhusiki na biashara ya kumuuza Ashura.
Yani nimezungumza, nimejiona kabisa ni kama cheo kitaenda kuvuliwa yani. Kwa sababu kila mtu anakushtumu wewe, anakushtumu wewe, inakuwa au kamu. Wenyewe wanakuambia how come.
Cha kukusaidia tu hapa mwenezi, naomba utoke hapa uende kwa hao matajiri wako na muomba Ashura arudi hapa. Nakupa siku hizi ya tatu Ashura wepo hapa.
Mbili. Sawa.
Sina msaada na wewe.
Sawa.
Mimi kama mwenyekiti wa wanawake, katibu, utanitaka ubaya. Hilo swala mimi nitalivalia njuga, tutafikishana pabaya. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa sana. Yaani nimekuelewa kwa sababu ile jambo lishaanza kunitouch mimi mwenyewe. Mimi nimenitouch kweli kweli, nakuja mwenyekiti. Na nilipokuelewa, nimekuelewa pakubwa sana.
Na njaa kumbe unayo eh? Lako ili mwaka huu limekutamalila. Zote tamaa. Unataka rushwa hii, unataka rushwa ile, uliziki na mshahara wako. Jilie mie.
Si yupo. Sasa kama yupo, hata uona mimi ndo katibu mwenezi kwenye hiki kijiji. Wenyewe. Wenyewe. Sasa jeuri. Jeuri mtu kama huyu mimi nagonga hodi hapo. Sikii mtu akijibu, nipo au sipo. Wenyewe.
Taratibu na mlango.
Taratibu na mlango wakati nagonga kwa nini usiitikie mimi nipo au sipo? Nikajua moja kama mtu yupo au hayupo, mimi nikaondoka. Na niligonga hodi mpaka video vina utasugu. Wewe uoni? Uoni? Sasa sikiliza nikwambie wewe kifurugope mwanadamu usijua vibaya. Hapa anatakiwa Ashura Idi Amida arudi haraka iwezekanavyo.
Ashura huyo Ashura yupo nimuongelee.
Ashura huyo huyo Ashura Idi Amida. Baba kapimbilwa.
Sasa huyo Ashura yuko hapa.
Sasa kumbe wewe si ndio bosi umempeleka Ashura mjini. Wewe si ndio bosi ambaye umenisalimisha mimi mpaka nikamchukua Ashura nikakuletea wewe. Si ndio bosi wewe na mwenzio yule. Yule mwenye ana wigi kama nani? Wigi limekalala hivi kama uyoga. Si ndio wewe?
Hapo hapo. Hapo hapo. Kaka taratibu. Ongea kwa step. Umesikia? Sio unakuja unaongea tu kama bata.
Mimi bata Sasa
Nisikilize sasa nikwambie kitu kimoja.
I'm listening you.
Kipindi unamleta huyo Ashura ulikuwa hujui kama anaenda mjini.
Si nyinyi mmenizalimisha nyinyi. Nyinyi mmeniambia kwamba wewe katibu, wewe si ndio kiongozi hapa. Mrubuni mtoto yote ambaye unajua asomi au kamaliza darasa 7 ana hilo ile antuani funguani tumpeleke mjini huko akafanye kazi za ndani. Nyinyi mmeniambia kama ikishindikana tukikosa kazi za ndani za mjini tutampeleka Dubai huko akauze vipodozi. Sasa utaratibu uliokuja nao ni huu. Ashura naomba arudi. Na kama Ashura hajarudi, wewe serikali au wewe kijiji utakiona kigumu. I swear to God, I believe one day you going to punish this one.
Usinitishe. Usinitishe maisha kaka iko hii. Katibu na kuheshimu.
Kumbuka unaongea na nani? Katibu na kuheshimu.
Katibu
Dada, sina kidole. Nitaking'ata iko kidole dada.
na kuheshimu.
Hey.
Hey, huko nyumbani kwangu hapa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo uwe na adabu.
nani zako sinazo, fingerprints sinazo. Naomba umeniita, umenipigia simu. TAKUKURU zipo pamoja na CCTV zipo. Na naambia kwamba kuna kitu kinaitwa GPRS. GPRS naniona kwamba wewe unataka kunifanya nini? Umenirubuni.
Hebu sikiliza. Tusibishane sana. Alafu kitu kilichokuleta ni cha msingi. Haya, kwa hiyo sio kufanya.
Rudisha Ashura. Sasa tunafanyaje? Wewe ndio boss. Rudisha Ashura. Uelewe, nakwambiaje, nakupa 3 days. If not return Ashura, I will go to jail.
Sikiliza sasa katibu.
Ah, jamani, kama mnavyoona msiba ushatokea, hakuna la zaidi. Huyu ni Mungu amepanga. Nakuja jamani.
Katibu, vipi?
Naam.
Mbona simu asubuhi asubuhi kwema?
Hapa sio kwema.
Si
Yaani huku sio kwema kwake ni kwamba hapa kuna msiba bwana.
kuna msiba?
Rebeka.
Nani tena katibu?
Bwana si wa amefariki.
Katibu Siwa?
Si wa huyu amefariki bwana.